Maombi ni majibu. Usiache kuomba. Tumeomba hivi, tumekaribisha changamoto. Hivi utamwona shetani katika kiwango hujawahi kumwona. Kumaliza maombi ni kuanza maombi. Sije ukafikiria kwamba mwaka huu tulishaomba imetoka. Hapana. Mbona bado tu wakavu tu? Mbona bado mambo yako vile vile? Mbona bado mambo, mbona watu wengi bado wana mashaka kuhusu Mungu? Kumaliza maombi ni kuanza maombi. Kumaliza maombi ni kuanza maombi. Bado maisha yetu yana uhitaji, yana haja. Bado wako watu mbele yetu wanaofanya vizuri kuliko sisi. Hikora bashaka.
Mahali tulipo, mahali tulipo, unyakuo unaweza kutokea wakati wowote. Wangapi wamenisikiliza? Nadhani hamjanisikiliza. Naomba muonyane. Kama unampenda ndugu yako, umuonye. Kila moja abadilike kabisa.
Ni sahihi sana mzee wangu na viongozi wangu. Kwa Mbarikiwa Mwakipesile hapo kahimiza kuhusu maombi. Maombi hukubeba wakati wa shida. Maombi hukusaidia wakati wa changamoto. Maombi hukupa akili. Kwa nini tunasisitiza mtu aombe? Aombe kwa sababu atakuwa na mtazamo sahihi katika kila jambo analolitenda. Haijalishi litamleta kwenye hatari kiwango gani ama hatari ngumu kiwango gani. Na ndio maana Yesu aliomba kiwango ambacho jasho la damu lilimtoka. Lakini angalia alienda wapi? Kapelekwa msalabani, kapigwa mwanaume aliyekuwa na uwezo wa kuwasukumia watu mbali, lakini alichalazwa viboko, kachomwa mikuki vizuri kabisa. Lengo ilikuwa ni kutimiza kusudi la Mungu duniani. Sasa wewe na mimi, Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji isipokuwa apite pale pale nilipopita mimi. Wewe unaishije kwa kuponya maisha yako? Hivi mwanadamu, unajua yani wewe duniani ulikuja kucheka, kuolewa, kuoa, kuitana hani, mpenzi, switi, kula bagia, kula bogosho, sijui kula chips mayai, nyama choma, sijui nani. Yaani wewe unajua yani duniani ulikuja kufanya hayo tu, kuzaa, kulea. Yaani unajua duniani ulikuja kufanya hayo tu. Mwanadamu, dunia ni dunia iliyo wazi. Na sisi tumepewa agizo katika Isaya 62 mstari wa 6, nikusomee. Anasema kwamba nimewaweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, musikae kimya. Hivi wewe unayetoka huko na huko unakuja, kaa kimya, mche Bwana, mwachie Bwana, Bwana. Kaa kimya, ingia kwenye maombi. Sijajua wewe unasoma ni Biblia gani hiyo, lakini siku zote watu wa Mungu walipokuwa wakiingia kutaka kutengeneza njia ya Bwana wakati dunia imeharibika, watu wanaoingia kutengeneza dunia ili angalau njia ya Bwana ionekane, ndugu, hawakutulia hata siku moja. Siku zao zote zilikuwa ni za vilio. Kulia mtu, kuumia, unaumia, unalia, unalia tena unalia, unazimia, unaamka, unalia, lakini bado umeambiwa tuitengeneze njia ya Bwana. Wewe mwenye kumkumbusha Bwana usiwe na kimya, nawe mkumbushe Bwana asikae kimya kila wakati. Sasa nimeweka walinzi. Walinzi kazi yake nini? Ni kubweka adui anapoingia. Sasa unaona kabisa maadui wameshaingia makanisani, hamfai. Kanisani mmekuwa kama disco, kanisani mmekuwa kama bar, yani kasorobia tu ndo hamna mle, lakini kila kitu ambacho waweza kafanya disco humo kanisani kimo. Kunengua viuno, sijui kufanyaje, mchezee Bwana Bwana. Yani wewe Daudi kwani alichezaje? Mimi nakwambia mwanadamu. Amesema mzee Magembe hapo, amesema kwanza Mbarikiwa Mtumishi wa Mungu Mbarikiwa hapo kwamba hapana, muombe Mungu, ni wakati wa kumwomba Mungu. Alafu amesema mzee Magembe hapo, ukimwona mwenzio anakosea, jaribu kumwambia, usimwache aendelee kukosea. Sasa mimi najaribu kukwambia usiishi kama mlokole wa kawaida, kama mtu uliyeokoka wa kawaida, kama mtu uliyempokea Kristo wa kawaida. Jaribu kuyaishi maisha ambayo yatakufanya leo hii hata ukifa mbinguni wapige saluti kwamba mwanangu ulikuwepo duniani. Sio ulienda kuwashabikisha watu. Hatuko duniani kwa ajili ya kuwashabikisha waovu. Yaani wewe unafanya shughuli ambayo hata waovu wanashangilia tu, wanacheza tu. Badala ya kusema kama Stefano alipoongea maneno wakachomwa mioyo yao. Akina Petro walipoongea maneno wakachomwa. Waliochomwa ni akina nani? Wale waliokuwa wanafanya mabaya ndio waliochomwa mioyo yao. Sasa saizi tunahitaji kuongea maneno ambayo yatamsaidia mtu afikiri toba, afikirie toba, awaze toba kwamba maisha haya ninayoishi nitaishi mpaka lini? Wewe inakuwaje unakuwa mbaba mzima lakini unakuwa huna akili? Kwa sababu Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Inakuwaje unakuwa ni mbaba kabisa na alafu una cheo, alafu una fedha, hata kama ni masikini, ni mbaba kabisa na heshima zako na familia yako nyumbani, lakini unaenda kufanya ujinga na upumbavu, unaenda kutegwa na binti ambaye anakaa tu njiani. Biblia inasema kuna kijana mmoja alitegwa, alikaa njiani tu. Yaani binti moja alikaa njiani akiangalia ni nani anayepita ili apate kumtega mnase kwa ulimi wa maneno yake. Akamnasa, akamwambia nyumbani kwangu kuna mashuka mazuri ya Kimisri, twende nyumbani. Unajua hani mimi sijui nini, unakuta amebandika na mikucha yake, ananengua dada wa watu. Utakwepea wapi? Mimi nikwambie kwamba ndugu, unahitaji kuwa mlinzi wa nyumba ya Mungu.